Nashukuru kwa nafasi hii. Nitajibu maswali mawili nafikiri yameulizwa na Mwendapole. Swali la kwanza lilikuwa ni mkataba wa TICS baada ya kuisha, nani anafanya kazi sasa hivi? Ni wataarifu tu kwamba mkataba wa TICS ambao ulisainiwa mwaka 2000 uliisha mwaka 2022, tarehe 31 Disemba 2022. Baada ya pale, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, ilianza kufanya shughuli za uendeshaji katika eneo hilo la gati namba 8 mpaka namba 11, lakini pia na eneo la KICD. Sasa niende mbele zaidi kwamba kwa sababu pia kuna maoni mengine nimekuwa nikiyaona kwenye mitandao kuhusiana na swala hili, niwaeleze vizuri. Katika kujua nani anafanya shughuli ya bandari eneo fulani, kuweza kujua nani anafanya shughuli, kwa sababu kuna wadau wengi sana bandarini. Kigezo chetu kikubwa, inapotolewa huduma, nani anayepokea fedha za ile huduma? Kwa miaka 22 eneo la gati namba 8 mpaka 11 aliyekuwa akipokea fedha ni kampuni ya TICS ambayo ndani yake kuna Hutchison, lakini pia kuna local shareholders, nafikiri wengi mnawafahamu. Kuanzia tarehe 1 Januari 2023 aliyeanza kupokea fedha katika eneo hilo ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Lakini zinapofanyika shughuli za bandari, utatumia watu, utatumia mashine, utatumia kampuni ambayo inaweza ikaleta mashine au watu, au utatumia chochote kile kuitoa ile huduma, lakini hao hawawezi kukusanya fedha. Naeleza haya kwa sababu yapo mengi yanayokuja kwamba kuna fulani anafanya kazi au TICS bado yupo. Niseme tu kwamba huduma sasa hivi zinatolewa na TPA, lakini kwa gati namba 8 mpaka gati namba 0 mpaka namba 7 ipo kampuni ya Suma JKT wakishirikiana na TPA kufanya kazi. Anatoa huduma, analipwa kila mwezi. Tuna eneo la Ubungo ICD, kuna kampuni pale inaitwa Bravo, pia naye anatoa huduma. Kuna eneo la Nasako, ipo kampuni inaitwa Politra. Tanga kuna kampuni inaitwa Suma JKT. Mtwara ipo Suma JKT. KICD hii naona na yenyewe imekuja hoja, inachomekwa kidogo kidogo, lakini na yenyewe itakuja. Kuna kampuni inaitwa Salisa. Hilo eneo alikuwepo TICS, tumelichukua nafikiri labda ni mwezi mmoja uliopita, tumepokea renti ya bilioni 4 kwa mwaka mmoja, lakini hiyo tulikuwa hatuipati sisi, lakini waliopoteza wanawatumia watu kutaka kuileta hoja hiyo. Na mimi kimsingi nayasema hayo ili niweze kukidhi hili swali hili kwamba anayetoa huduma za bandari gati namba 8 mpaka 11 ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Handing over itakapokamilika, basi hizi hoja zitaondoka. Kwa sababu mtu amekaa miaka 22, zipo taratibu nyingi za kutukabidhi, na taratibu hizo zinaenda kwa mujibu wa sheria, lakini pia na jinsi mkataba ambavyo ulikuwepo pale. Kwa hiyo zitakuja hoja. TICS kama kampuni haijafutwa na BRELA, ipo ina wafanyakazi. Wakati unapokea lazima uhakikishe wafanyakazi wataenda wapi, uhakikishe kama ni mashine wanakabidhiana na kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo nijibu tu kwa ufupi kwamba atakapokuuliza mtu au hoja itakapoletwa, anayetoa huduma katika gati namba 8 mpaka namba 11 ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari. Yoyote yule tunayemtumia tunamlipa kulingana na shughuli ambazo amezifanya. Lakini kama tutampa mtu sasa aendeshe pale, ndipo tutakapoingia hizi concession na lease agreement kwa mujibu wa sheria aidha za procurement au sheria za PPP, ndipo tutakapompa mtu. Lakini kutoa huduma tunamtumia mtu yoyote ile wakati kupitia service level agreement kulingana na kifungu cha 5E cha sheria inayounda Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, Ports Act namba 17 mwaka 2004. Nikienda swali jingine limeulizwa ni ICDs zilifungwa, nafikiri kipindi cha serikali ya awamu ya 5, liliulizwa kwa waziri na zilikuwa established kwa ajili ya kuisaidia bandari kupumua, ni kweli, lakini kuna kipindi zilifungwa alafu baadaye zikaja zikafunguliwa. Swali lilikuwa ni kwamba kwa nini zilifungwa? Kwanza niseme tu kwamba ICD zilisitishiwa huduma ya kupelekewa mzigo, hazikufungwa kwa sababu utaratibu wa kufungwa na wenyewe unahusika. Kuna TASAC, kuna TRA, lakini na BRELA kama utaifunga kampuni yenyewe. Zilisitishiwa huduma ya kupelekewa mzigo. Sasa kwa nini zilisitishiwa huduma ya kupeleka mzigo? Wote tunakumbuka mwaka 2016 kilichotokea, wizi wa tozo za kwenye makontena, wizi wa tozo za kwenye magari ambayo yalikuwa yakienda maeneo hayo. Kule kuna mikataba wanapokuwa wakipokea, wakitoa hizi huduma au wakipelekewa mizigo. Panapokuwa na wizi, kitu ambacho ni kosa la jinai, pamoja na uvunjifu wote ule wa sheria, mikataba ile inatutaka tusitishe huduma hizo. Niseme tu kwa siku za karibuni hata ICD za magari tulizifungulia, lakini siku za karibuni kama mwezi mmoja tulisitisha kupeleka magari. Kwa sababu gani? Kwa sababu magari ya wateja wa transit yalikuwa yanaharibiwa kwa kiwango kikubwa sana, na sisi ilikuwa inatupelekea kukosa biashara hiyo ya transit. Tunapokea meli nyingi za magari, wateja wetu wanatuamini, nchi nane wanatuamini, wanapitishia magari kwetu, lakini kila yakitoka bandarini yanaharibiwa katika hizo bandari kavu, yanaharibiwa na mengine kabisa yanatelekezwa. Sasa kitu kama hicho unafanyaje? Tunaenda kwenye mkataba, likitokea jambo hili nini kinachofuata? Tulifunga hizo huduma mpaka tulipokaa na wale watu na tukakubaliana kabisa kwamba tutaenda vipi mbele katika kutoa huduma hizo. Kwa hiyo kama mamlaka au kama serikali hatu discourage ICD, tunafanya nazo kazi, lakini tunafanya nazo kazi kwa utaratibu maalumu, lakini pia kwa lengo la kuhakikisha kwamba tuna ufanisi wa hali ya juu. Ufanisi unahusisha sio tu kumhudumia mtu vizuri, lakini kuepuka vitendo ambavyo vinaweza vikapelekea sisi kama TPA au kama nchi kukosa biashara hiyo ambayo juhudi zote hizi tunazozifanya zinatusaidia kuipata, lakini sio tu kuipata hiyo biashara, lakini pia kuweza kutusaidia kukuza shughuli nyingine za kiuchumi. Wanaofanya biashara ya magari, mategemeo yao makubwa ni kwamba kuna bandari bora sana Tanzania, bandari ya Dar es Salaam. Sasa hawezi akaendelea kupitisha kwako kama kila akipitisha magari redio anakuta haipo au injini imeharibiwa, wameiba sensa na vitu vingine vyote hivyo. Hilo kwa kweli tutaendelea kuwa wakali, na hii hoja ya kwamba tutazifungia, tutaendelea kuzifungia bila kujali ni ICD ya nani, tutazifungia pale panapokuwa pana issue kama hiyo. Issue nyingine ya mwisho ilikuwa ni aliuliza Salim, ilikuwa ni kwamba usiri umetuponza na kwamba inahitajika kuwa na evidence ili kuwa na confidence kwamba hizi proposal kuna makampuni mengine ambayo tunaongea nayo. Kwanza nikianza na issue ya usiri. Issue ya usiri na vitu viwili. Tutambue kwanza, huu ndo mkataba wa kwanza kujadiliwa na watu milioni 60, kama nikisema kwamba Watanzania wote kujadiliwa. Kwa hiyo kabla ya hapo ilikuwaje? Lakini mkataba huu pia una kipengele cha usiri kama ambavyo ameeleza mwenzangu, lakini kwa sababu ulitakiwa kwa masharti yake, ulitakiwa kuidhinishwa au kuridhiwa na bunge, basi sisi hata wenzetu tunawaambia kwamba mkataba ule umeingia bungeni ukiwa bado hauna nguvu ya kisheria, kwamba mpaka utakapopita bungeni ndipo utakapopata nguvu ya kisheria. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawawezi kutulaumu sisi kwa mkataba ule kujulikana, kwa sababu utaratibu wa bunge ulihitaji mkataba huo ujulikane. Kwa hiyo hili la mbele sasa kwamba proposal ya mtu anakuletea halafu kwamba je, inaweza ikawa siri au sio siri, na kwamba tuitoe au tusiitoe. Katika document yoyote ina utaratibu wa kuitoa, lakini kwa sisi ambao tunashirikiana nao, kwa mfano unaongea na Adani Port, unaongea katika hatua za awali, unaongea na DP World, hawa ni wapinzani wa kibiashara. Je, tuchukue siri moja kwamba yeye anatuofa nini tuiweke kwenye public? Itatokea nini? Maana yake ni kwamba hamna mtu atakayekubali kuja kwetu. Tukiangalia hata moja kati ya malalamiko makubwa katika ile sheria ya PPP ilikuwa ni kwamba lazima ufanye feasibility study, na ukifanya ile feasibility study bado kuna likelihood ukakataliwa kupewa hiyo kazi. Feasibility study iliwalazimu wale wanaokuja kutoa siri zao zote za kibiashara. Akishazitoa maana yake ni kwamba ile kazi ni lazima umpe, lakini kukiwa kuna likelihood ya kwamba ile kazi hataweza kupewa, ilisababisha ile sheria kwa muda wote uliokuwepo na mpaka ninavyoongea sasa hivi 2010, sidhani kama kuna mradi hata mmoja umewahi ku take off.
Ni mpaka initiative za hivi karibuni za kutaka sheria hiyo ibadilishwe ili kuweza kutunza vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama utakuwepo utaratibu, kwa sababu kutoa tunaweza tusitoe public, lakini tunaweza tukatoa kwa ajili ya watu kujiridhisha kwamba wanachoenda kukiandika kipo sawa, kukuhakikishieni kwamba tunaongea na APM Terminals, kukuhakikishieni kwamba tunaongea na Adani Port, kukuhakikishieni kwamba tunaongea labda na China Merchants, tunaongea na CMA CGM. Vyote hivyo tunaweza kuwaonesha, lakini sio kuweka public, kwa sababu malengo ya kuweka public inawezekana hayo mnayoyasema au malengo mengine ambayo sisi wote hatuyataki. Kwa hiyo hilo naomba nilijibu hivyo, lakini nakubali kwamba pale ambapo public inakuwa haijaelewa basi kutakuwa kuna matatizo kama ambayo uliyasema, lakini vile vile tunafanya consideration nyingine nyingi kabla ya kurelease kitu chochote kile kwenda kwenye public. Naomba kuwasilisha.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.